Yeza, Mambo fresh kabisa.
Mambo vipi? Nasikia unaogopa sana media. Walikukosea nini?
Mi siogopi media.
Mm.
Ah, napenda tu.
Mtaa mzima unasema kwamba ni mtu akiingia tu na mic, wewe unatafuta njia.
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Ni most of the time mimi hushinda studio kila siku asubuhi tu jioni, so ni ngumu nionekane ama niende interview ama ni nini, but si ati naogopa ama nini.
Mhm.
Ah.
Unajua kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba wewe kazi yako hakuna vile inaweza fanyika bila media kuhusika. Alafu sasa inasemekana kwamba unaogopa media, ni kitu kimoja ambacho kinakinzana kidogo na vile ambavyo nimezoea kwamba kazi yako ni ya muziki na inahusika katika njia moja ama nyingine na media.
Saa and then ukisema kuogopa media ni kitu tofauti na ku stay away from public, as in ile sipendi kufuatiliwa maisha apart from
Mhm. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unafanya ambavyo hutaki viende.
sio hata baadhi ya vitu ambazo nafanya.
Mhm.
Yani sijua sisi as producers kazi yetu ni pale kwa mixer, kazi yetu ni pale control room.
Mhm. Okay.
Sisi sio sisi ndo tunafaa tushine, wasanii ndo tunafaa tuwashainishe, sijua.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo wewe kazi yako ni ya ndani ya booth tu peke yake.
Not that sifanye interviews na nini. Interviews huwa nafanya, huwa naenda radio once in a while nikiwa na project yenye iko under mimi, mi hushikana na msanii tuenda radio, tuenda media tour.
Mhm. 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 Mhm.
Ni venye sifanyi often but huwa nafanya.
Okay, tukuje kwa kazi. Katika mwaka mmoja uliopita, kama actually miaka 2 iliyopita mpaka saa hii, hits nyingi zimekuwa zikitoka kwa mkono wako, yani si katika upande wa R&B, hip hop, kila mahali yani. Hii versatility ulitoa wapi?
Mimi siwezi sema versatility ilitoka mahali popote.
Mhm.
Mimi ni as in mi napenda mziki na mi husikiza kila kitu.
Mhm.
Leo naweza amka nasikiza taarabu, kesho naweza sikiza blues, nikikaa na watu wa reggae naelewa wanasikiza nini, nikikaa na watu wa dancehall, nikikaa na watu wa hip hop.
Mhm.
So it's all kusikiza na kuwa fan wa mziki.
Mhm. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba ndo kimefanya mpaka hii time ambayo nimezungumzia, hii miaka 2 iliyopita, kama miaka 3 miwili minne iliyopita, mpaka kazi yako imekubalika? Ni kitu gani ambacho unaweza sema kwamba ni kiko ambacho kimefanya mpaka kukubalika hiyo?
Kitu ya kwanza ni hiyo love yenye niko nayo ya mziki, unajua. Sio kuna watu wengine wanafanya mziki, wana produce like mtu labda dream yake ni kukua kuenda kufanya kazi port ama sijui kufanya nini, ana produce tu at the time being kupitisha pitisha masaa.
Mm. Mm.
Mimi ile love niko nayo ya kuproduce na kufanya mziki ni ya kwanza inachangia. Kitu ya pili, consistency. Yaani toka nianze kuproduce mpaka saizi hakuna siku nimekaa nikasema, ah, acha nikae miezi 2 sijafanya project ama sija release kitu.
Mm. Mm.
Always always kuna projects zinatoka zenye nimefanya mimi.
Mhm.
Always, yani hakuna time yenye, always consistent.
Mhm. Hiyo consistency hiyo ndo naweza izungumzia kwa sasa, kwa sababu ukiangalia katika industry ya mziki wa Kenya na Mombasa na East Africa kiujumla, kuna baadhi ya maproducer ambao walikuwepo zamani hapa Mombasa. Kulikuwa na kama marehemu Madebe, kulikuwa na kina K-Shot, kulikuwa na kina Babli, na kuna wengi ambao wamekuja, lakini mwisho wa siku hapa katikati kidogo wamekimya. Ukiangalia kama kina Arms, kina Toti, kina TK2 hawana ule mvumo ambao walikuwa nao pengine miaka iliyopita. Hii consistency una plan ku upkeep vipi mpaka ifike kiwango cha kuwa yani as in miaka ijayo tuko na guarantee kwamba unaweza kuwa
Unajua with watu kuacha kuwa consistent, always huwa kuna vitu mbili, ni either ameacha kuwa consistent kwa uzuri ama kwa ubaya.
mm.
Nini, kuna watu mtu Kuna watu wenye wanaacha kuproduce waenda kuwa maproducer wa shows na TV na nini, meaning bigger check, meaning yani ni stage next ya kwa maisha yako as producer. Na kuna wale wamekaa wameproduce hizo miaka zote, wanaona hakuna kitu, wakaamua watafute shughuli zingine wafanye.
Okay.
Kuna hizo vitu mbili. Saa mimi hujiambia no matter what, bado nitaproduce tu mziki, whether ni for fun, whether ni kidogo kidogo ya wasanii nitakuwa nimesign, as much as kuna zile maono ya penye wataka after hapa ufanye hivi, kama kumentor maproducer wapya wenye watakuwa chini yako, wenye watakuwa wanafanya kazi instead ya wewe. But all in all, Dr. Dre mpaka saizi ana produce na is almost a billionaire. Yani ako na watu wanaweza fanya hiyo kazi. Ashazeeka, yuko 50 kitu na pesa ziko na kila kitu iko, lakini bado ataenda pale kwa Kiza aunde beat afanyie msanii ngoma. Hiyo ndo maono yangu mimi naona, yani nataka
Inatokea mara nyingi kwamba una produce ngoma, ngoma inakuwa kali, lakini haivuki Voi. Huwa unajisikia vipi?
Ati haivuki Voi. Hiyo ni funny. Ni most of the time ngoma nyingi zenye na produce ni si rahisi ni yani nifuatilie kwa process ya distribution, as in most songs zenye zaenda za make it, because kila msanii mwenye una work na yeye ako na management yake, marketing team yake. Kuna wenye hawana, kuna wenye wanafanya solo, kuna wenye wanataka wewe wadistributie. Sa with kila product huwa iko na challenges zake. Kuna product yenye itaenda watu wakubali, kuna product zitaenda watu wasikubali. Kuna product zingine twaunda zenye ni too advanced for market yenye tumewapea, yataka market na audience kubwa zaidi, wapata saa imeenda ikaisha hivyo. But yote hakuna, as in, hakuna kitu yenye na go to waste, you never know, maybe in future watu wata catch up. Yani hakunanga kitu inaenda to waste.
Okay. Sasa watu ambao wanapata lawama kubwa sana katika industry ya muziki ni watangazaji wa redio, unaelewa, ambao wanasemekana kwamba hawajapeana equal chance na equal opportunities to artists ambao wanachipukia na artists ambao wanatokea kila siku. Labda pengine kwa sasa upewe nafasi ya kuwa mtangazaji wa redio, ni baadhi ya vitu gani ambavyo wewe binafsi ungefanya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki anayostahili hasa katika kuwakilishwa katika vipindi ama kipindi chako ambacho pengine utakuwa umepewa?
Ikikuja kwa hiyo point ni tricky cause mi huambia watu kila siku, mi huchukulia mziki kama biashara, as in mziki kama biashara na song yako kama product. Hii ni product unaleta kwa market. Hakuna venye utapea product zote equal chances. Coca-Cola itauza more than Pepsi in Kenya always. Hasa nini, structure ya media ni the same. Nini, mziki yenye nakam yenye nakuja from bigger labels na watu wa big always itapewa kipaumbele. The same way product yenye inamarketiwa zaidi na product yenye tunaona kila siku ndo itauza more than asubuhi pale ukienda kuna maziwa sijui Lara, sijui Tuzo, sijui nini, sijui nini, but wapata mtu anaenda
Kwa product fulani tayari.
kama kwa product fulani juu imemarketiwa fresh na imenunuliwa fresh. So media ni ile ile. Ni wasanii wa work on product yao kuideliver in such a way that watu wa media watai accept easily. Ukisema wapea kila mtu equal chances, sio fair kwa watu wenye wana put in more work than wengine, unajua.
Labda pengine hapo hapo tu, kwa sababu kuna kazi tofauti ambazo zinatoka katika mikono yako na zote ushazitengeneza wewe. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya wengine wanapata hiyo airplay na wengine ambao washatengenezewa kazi na the same same producer, same same quality hawapati hiyo equal treatment?
Ndio hivyo, as in, hiyo explanation yote nimepea, nimesema pale previously, it's just hivyo, yani venye wewe wa present kazi yako, channel zenye watumia kupresent kazi yako, cause kuna watu ni kazi yao ku distribute. Wapata huku Coast, wewe ndo msanii, wewe ndo arranger, wewe ndo umecompose, bado wewe ndo una act kama manager wako, ukipigiwa shows wewe ndo una ni mwenyewe, ukienda redio unapeleka kazi zako mwenyewe. Like from history na from venye vitu zaenda, watu wenye wako na team na kila kitu dedicated for kazi yake ni rahisi kupenya than mtu mwenye unanea unaenda peke yako. Weza ni kuna exceptions za ngoma yako kuwa kali na ngoma yako, as in all hiyo huwa iko. Uweza amka hata waweza tumia mtu ngoma kwa WhatsApp na the next time ukuje usikie iko kila mahali. Kuna hiyo, but not kila song. Kuna ngoma nyingi kali kali tutatengeza, but zote hazina hiyo factor that the moment mtu atasikia itaenda viral.
Kuna ile wow factor.
Not that ati si mzuri ama ni mbaya, ngoma kali, ngoma nzuri, but kuna hii yani lazima kuweko hizo structures in cost. Wabongo wanafanya hivyo saizi na unaona industry yaenda poa, as in kila mtu ako na specification yake. Mi nimeproduce, okay, nimeproduce, nimerecord, ninapea mtu mwingine afanye mixing na mastering, napea mtu mwingine afanye artwork, napea mtu mwingine aidistribute. Sio ati wewe ndo wafanya kila kitu.
Watu wengi wanaogopa mfumo kwa sababu wanaamini kwamba kile kipato kitakuwa kinagawanyika.
Ndo hapo sasa ni heri work as a team, muingize milioni 1, mgawane laki 1 laki 1 mtu 10, ama work peke yako ufike tu level yenye utapata upate tuseme unapata 80 ama 70, gani ni better? Seri milioni 1 yenye magawana watu 10 than 80 yenye ukula peke yako.
Turudi pale pale, in 30 seconds, ni kitu gani ungefanya kama mtangazaji kuhakikisha kwamba una promote genuine talents?
Sasa kitu yenye mi ningesema, as in, mostly nimeongea venye system iko, but all in all, kama mtangazaji na kama most shows zinaraniwa na maproducer wenye sio hao watangazaji, sio hao ndo na call shots nini itachezwa na nini. Yenye mi naweza fanya ni mziki mzuri ni mziki mzuri. As in kuna most of the people wanacheza vitu because watu wengine wanacheza. Ukienda saizi club, ukienda radio, like kila yenye huyu anacheza kwa show yake ndo huyu anacheza na ndo huyu anacheza. Hakuna mtu ana play ngoma because yeye imembamba.
So ni kitu ambayo inacheza.
Kuna wale watu kitu bora huyu amecheza na imembamba, nyote inabamba, which mi naweza sema wewe tafuta playlist yako tofauti, tafuta ngoma ziko nyingi, wasanii wako wengi. Kuna venye kila siku tutakuwa tutacheza wale wale watu. Hata kama unawacheza, slide in, weka ngoma mpya ya mtu fulani, because siku hizi hakuna issue ati sijui ngoma ni quality mbaya, sijui mwimbaji haimbi poa, sijui nini, cause kuna ngoma zenye zachezwa mainstream za waimbaji wenye si wakali, na kuna ngoma zachezwa mainstream zenye mixing or mastering si kali. So hiyo level tushatoka. Saizi ni ngoma ni poa ama si poa, ni poa. Uko ready kuisupport, isupport. Kama uitaki ndo hivyo.
Kama si poa. Okay. Asante.